Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you, thank you, thank you. Asante, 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 thank you. Kerugoya Town hoi. Bas. Andu aitu muriega. Muriega ringi. Mwathani agocwo. Ngai nĩ mwega. Na hĩndĩ ciothe. Aya, thank you muno, thank you muno. Nĩ ndakena muno nĩ ũndũ wa gũkinya gũkũ gwitũ Kirinyaga. Na siku ya leo niseme kwa ufupi, nimefurahi kwa sababu tumefika hapa mambo ya kazi ya wananchi. Angateguo. Kwa sababu baada ya uchaguzi, katikati ya uchaguzi moja na uchaguzi mwingine ni mambo ya kazi ya wananchi hapo katikati, sio maneno ya siasa. Nema kana tema. Nema kana tema. Kwa hivyo leo tumekuja hapa kwa sababu siku ile tulikuwa tunaomba kura ya rais wetu na timu yetu ambao tulikuwa upande wetu wa Kenya Kwanza, tuliongea sana kuhusu mambo ya kusaidia Wakenya na wananchi ambao hali yao ya uchumi iko chini, ili iinuke ikuwa afadhali kidogo, ndio tuwe na nchi ambayo iko na usawa. Si ni kweli? Tukasema ya kwamba inawezekana pesa ile ambayo tunaokota kama kodi itumiwe katika ile miradi ambayo inaleta faida kwa wananchi, sana sana wananchi ambao wako chini, wakulima, wanabiashara wadogo wadogo, akina mama mboga, watu ya bodaboda na watu aina hiyo. Si ni kweli? Nataka niseme hivi, kufikia sasa kuna yale ambayo tulikuwa tumeahidi ambayo already imefanyika, lakini kuna mengine bado ambayo tunasukumana nayo ili tuhakikishe imefanyika kabla ya uchaguzi ujao wa 2027. Mnajua ya kwamba tulisema watu wengi katika nchi ya Kenya ni wakulima. Si ni kweli? Kuna wakulima Western, kuna wakulima Rift Valley na hata hapa Central, Ukambani na sehemu zingine. Na hapa Central sana, watu wetu wa Central Kenya na area hii ya Mount Kenya, sana sana ile kazi tunafanya ni ukulima, ufugaji wa ng'ombe ya maziwa na biashara ndogo ndogo. Neguo, neguo. Sisi ni wakulima. Sisi ni wakulima na tunafuga ng'ombe. Si tunalima kahawa na majani chai na mchele na avocado. Vile vile sisi ni wanabiashara, sana sana hizi biashara za rejareja, biashara ndogo ndogo. Almost every family iko na mkulima na iko na mwanabiashara. Ndio tulisema kahawa ambayo siku ile Rais William Ruto amechaguliwa kuwa rais, kahawa ilikuwa inatoka shilingi 50 2022. Leo hii kupitia juhudi ya serikali, kahawa kilo moja sio shilingi 50, ni shilingi 120, 130, 140. Na mahali kahawa ya Kenya imefika, hakuna kurudi nyuma tena. Hata hiyo 140 itaongezeka 150, 160 mpaka ikielekea 200. Huo ndio burenda. Ni kwa sababu tukiimarisha kilimo cha kahawa, familia nyingi zitaelimisha watoto wao, Harambee zitapungua, tutajijengea manyumba yetu na tutanunua ile mahitaji ambayo tunahitaji ya familia zetu. Si namna hiyo? Kahawa, bei ya kahawa imepanda ama haijapanda? Si bei ya kahawa imepanda? Si mnajua sasa ni 130, 140. Hapa Embu wameanza, hapa jirani wetu wa Embu wamefikisha 147, 148, inaelekea 150. Na msimu ujao tungetaka tusukume hiyo kahawa isonge mbele zaidi, tuinue wakulima wadogo wadogo, tujenge uchumi wa Kirinyaga, uchumi wa Central, uchumi wa Kenya. Bei ya kahawa haijapanda kivyake, imepanda kwa sababu serikali ilipeana mbolea ya bei nafuu. Ile mbolea tulikuta ikitoka 7,000, tukateremsha bei ikakuja 2,500. Vile vile tukakuta kuna watu walikuwa na leseni nyingi za kunyanyasa wakulima. Mtu mmoja ni broker wa kahawa, mtu mmoja anajiita marketer wa kahawa, mtu mwingine anajiita miller wa kahawa, mtu mmoja, one person, milling license, brokerage license, marketing license. Hiyo makatel tukafukuza, tukasema mtu mmoja leseni moja. Kama wewe ni broker unakuwa broker, kama wewe ni marketer unakuwa marketer, kama wewe ni miller unakuwa miller. Hiyo pamoja na mbolea ya nafuu, mbegu nafuu ambayo imeteremshwa bei, na pia tukasema viongozi wa factory na society ya kahawa waajibike, wawache kupoteza pesa ya wakulima na kufanya ukora hapo, mkulima jasho yake inapotelea hapo katikati. Kwa sababu ya hiyo reforms, kahawa imefika hapo. Wakati wa campaign tulisema tutatoa kahawa 50 shillings a kilo ifike 100. Sasa tumepita hiyo 100 guaranteed minimum return, tuko 130, 140 na tunasonga tukisonga. Mimi niko na swali watu wetu, andu aitu, mungetaka tuendelee bei ya kahawa yetu? Tuendelee tusiendelee? Wacha nione wale wanasema tuendelee, kwa sababu hapa kuna mambo ya majani chai. Tumeisongesha kidogo, tulikuta 44 shillings a kilo, sasa imefika 64, lakini haitoshi, lazima tuisongeshe mpaka nunua na 50, lakini bado tunataka tuisongeshe isonge mbele. Kwa hivyo nitatembea hapa hiyo kwa sababu ya mambo ya kilimo chetu. Nimekaribishwa. Nirudi nisirudi? Nirudi nisirudi? Wacha nione wale wanasema nirudi. Vile vile tumesema tutabadilisha siasa ya Kenya.
Sisi viongozi ambao tumechaguliwa tuache mtindo wa kungojea siku ya kampeni ati saa hiyo ndio unatambua mama mboga na mtu ya bodaboda. Ati unangojea siku ya kampeni huko 2027 ndio unakumbuka kuna mtu anaitwa mama mboga, unamtafutia apron. Unakumbuka kuna bodaboda, unamtafutia reflector. Ni lazima tutembee na watu wetu wote kila siku, hata kama ni wakati wa kampeni ama sio wakati wa kampeni. Ndio tukasema safari hii hawa mama mboga, hawa watu ya bodaboda, wanabiashara, wachuuzi wadogo wadogo, tutatafuta mbinu za kuwatafutia pesa kidogo ya kuimarisha biashara zao, na tufanye hivyo mapema, sio kungojea wakati wa kampeni. Ndio tusafiri nao pamoja, si namna hiyo? Sio ndio bottom up? Sio ndio bottom up ya kuinua wale wako chini na kutembea nao pamoja? Tuendelee na hiyo kazi. Hiyo ndio kazi imetuleta hapa siku ya leo. Na ujue, kwa sababu mmenisikiza nimeongea sasa zaidi ya dakika 15. Umesikia nimeongea mambo ya siasa? Kuna mtu nimetukana hapa? Kwe modo dashambia. Si nimeongea mambo ya kahawa na maziwa yetu na mambo ya mpunga na majani chai. Kana ni atia? So sisi kuna watu wanataka kutuvuta ati tuanze kuvurutana sasa maneno ya kisiasa. Na sisi tunawaambia we are not available. Sisi hatuna hiyo wakati. Sisi tunasukumana na barabara zetu zilizokwama. Hapa Kirinyaga mmeniambia barabara zile zimekwama hapa. Si mnaniambia niende nitafute contractor akamilishe kabla ya 2027 ndio serikali isipate kesi na wananchi hapa. Mimi kama naibu wa rais, kazi yangu ni kuchukua maoni kwa wananchi, napelekea rais huko Nairobi, na tafuta mawaziri, na tafuta ma PSs, tunakuamua ile miradi inakamilika. Ikikamilika naita rais anakuja kufungua. Sio ndio kazi ya deputy president? Sio ndio kazi ya msaidizi wa rais? Niendelee na hiyo kazi nisiendelee? Niendelee nisiendelee? Wacha nione wale wanasema niendelee na hiyo kazi. Asante sana. Kwa hivyo hapa Kirinyaga, Gitari amenipatia barabara ambazo zimekwama za Kirinyaga Central. Mheshimiwa Mary Mainge amenipatia barabara za Mwea zimekwama. Mheshimiwa GK amenipatia za kule Ndia na Mheshimiwa Gichimu za kule Gichugu. Na yeye pamoja na viongozi wale wengine wa Kirinyaga tutahakikisha kwamba hizo barabara zitajengwa, zitamalizika, na wakati wa campaign zitakuwa zimezinduliwa na hakutakuwa na kesi hapa ya maneno ya barabara. I assure you. Unajua wenzangu, hizo barabara zilikwama kwa sababu miaka miwili imepita tulikuwa tunadhibiti uchumi kwa sababu uchumi ulikuwa mahali pabaya. Shilingi ya Kenya ilikuwa hafifu, bei ya petroli ilikuwa 217, sasa tumeteremsha 165. Mambo ya dola, dola moja ilikuwa shilingi 167, tumeteremsha sasa ni dola moja ni shilingi 128. Bei ya unga ilikuwa 250 kwa kilo mbili, sasa ni about 150, na tunataka tuteremshe zaidi ikuje chini ya 100. Vile vile tulikuwa tunashughulikia kahawa, maziwa na mpunga na zile vitu vingine.
Na kwa sababu hata kama uchumi haujafika mahali tungetaka ufike, tunaweza sasa kujenga barabara ambazo zilikuwa zimekwama. Na nikiwa hapa Kirinyaga, nataka nitangaze sasa tuko na pesa ya kutosha ya kufufua miradi ya barabara zote ambayo ilikuwa imekwama, kuzijenga na kukamilisha kabla ya 2027. Na mimi nitahakikisha kwamba hiyo barabara imejengwa, kwa sababu sasa niko na the full report and we have the resources to do that. Sisi ni watu ya biashara, agatutire andu a biashara. Hii masoko ambao unaona tunajenga, ile masoko mingi iko hapa Central. Hii masoko ni kwa sababu watu wengi wetu ni wanabiashara. Tukasema badala ya mama mboga na wachuuzi kuuza bidhaa zao kando ya barabara, wakipigwa na jua na mvua na vumbi na kupigwa na saa ingine kuhatarisha maisha yao kwa sababu ya magari, tuwajengee soko ya kisasa, iko na mahali pazuri, iko na boardroom, iko na kula. Kula ni ya kuweka mboga isioze ndio auze kesho na kesho kutwa na mtondogoo. Hizi markets tunajenga ziko na chumba maalum kwa akina mama zetu, dada zetu ambao wako na watoto wadogo, wanawekwa pale na mtoto anachungwa na ule anamtunza. Akisikia njaa, mama anatoka sokoni, anaingia hapo, ana sort out mtoto, anarudi kwa biashara. Angateguo, sio ni mzuri? So hiyo masoko hatujengei watu wa klasi ya juu, tunajengea wale ambao ni hawkers, small traders, mama mbogas na vijana wetu, kwa sababu kila soko iko na ICT hub pale juu. Gorofa ya juu iko na ICT hub ambao vijana watafanya e-commerce na kutafuta digital jobs kama web designers, kama script writers, kama transcribers, speech writers, script writers, web designers, transcribers, app developers. Hiyo makazi ya digital ya mitandao ya vijana yetu itakuwa pale kwa ICT hub. Kwa hivyo mimi nataka tu niwaambie mtukubalie tuendelee na kazi. Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Wacha nione wale wanasema tuendelee na kazi. Sasa ni wakati wa wera. No wera tu. Wera warie. Wera warie. Si kazi iongee. Bas, kwa hivyo leo tuko hapa kupromote wakina mama. Jana juzi tulikuwa kule Mwea, tutarudi next week mambo ya kahawa kule Ndia, na tutarudi Gichugu hapa mambo ya kahawa na majani chai na maziwa. Next week niko Kirinyaga tena. Kuna mtu ana shida? Kwa hivyo nimekaribishwa. Nimekaribishwa. Wacha nione wale wanasema nimekaribishwa Kerugoya na Kirinyaga. Asante. Kwa hivyo vijana wetu ambao ni wachuuzi na bodaboda, msione kama tumewaacha nje leo. Leo ni akina mama. Next month tunakuja maneno ya vijana na wanaume. Bas, sasa si tumesema tumekuja kazi. Wacha tuifanye hiyo kazi na tutaifanya kwa haraka. Na wakati tunaifanya, nikiita mtu hapa anatoa pesa, alafu no, anatoa, kabla atoe pesa anaongea dakika 2, alafu analipa airtime kwa kutoa pesa yake. Si lazima mtu alipe airtime?
Hata mimi nitalipa airtime. Kanani hata. Kwa hivyo wacha tuanze sasa na hiyo kazi. So, Mheshimiwa wewe simama hapa kando. Mheshimiwa Gitari ama mtu yako asimame hapa kando. Sababu hatutaki sinema mingi. Lakini lazima wananchi wajue, simama hapo kando, kando hapo. Hapo.